Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya maamuzi ya kurudisha majukumu ya utekelezaji katika wizara husika kwa sekta zilizokuwa kwenye mfumo wa ugatuzi. Uamuzi huo wa serikali umezingatia zaidi changamoto ambazo zilijitokeza wakati wa utoaji huduma pamoja na kupata maoni ya wadau, hasa wapokea huduma na watumishi wa umma wanaotekeleza mfumo wa ugatuzi. Akizungumza na vyombo vya habari afisini kwake Vuga, waziri wa nchi afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema makabidhiano ya sekta hizo ambazo ni kilimo, afya na elimu kurudi katika wizara zao yanatarajiwa kufanyika mwezi Julai mwaka 2021.
Serikali imeamua majukumu hayo tuliyoyataja kwa maana ya elimu msingi, afya msingi, kilimo kwa maana ugani, barabara za ndani zitatekelezwa katika wizara za kisekta.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amewahakikishia wananchi kuwa utoaji wa huduma utaendelea kama kawaida na kuzitaka serikali za mitaa ambazo ni mabaraza ya miji, manispaa na halmashauri za wilaya kusimamia mambo ya msingi ikiwemo usafi wa miji na kutoa tozo stahiki kwa wafanyabiashara kwa kutumia mfumo wa kielektroniki.
Utoaji au utozaji wa tozo hizo uwe ni utozaji unaofuata taratibu za kisheria na usiwe utozaji wa uonevu. Sheria zipo zenye kuongoza namna gani kodi inatakiwa kukusanywa na halmashauri, manispaa na mabaraza ya miji.
Pia Mheshimiwa Masoud ameutaka uongozi wa idara maalum za SMZ kushirikiana na manispaa katika suala la usafi na kuwa waadilifu katika kutekeleza majukumu yao ya kazi. Nikiripoti mimi ni Usi Musa.